Mfumo wa kuandaa shajara ya somo kwa shule za msingi. Mfumo huu utakurahisishia wewe kujaza shajara ya somo kwa masomo yako yote unayofundisha. Mfumo wetu ni huu ambao tukifungua hapa kwa mara ya kwanza utafunguka hivyo, utataka uingizie password na username ambayo utakuwa umetengenezewa. Yenyewe ya kwangu ni hii ambayo inaitwa Mkude na password yangu ni hiyo ambayo naingiza hapo. Ukiklik hapo kwenye login itakwambia karibu kwenye mfumo, utaingia hapa kwenye dashboard ya mfumo. Kuna vitu vinaonekana kama viona hapo, kuna idadi ya masomo ambayo ninayo, idadi ya madarasa ambayo nafundisha, lakini pia mwaka wa masomo ambao nafanyia kazi. Pia kuna menu za pembeni hapa, menu hizi zinaonyesha kuna sajili masomo, sajili madarasa, jaza shajara, pakua shajara pamoja na seti. Hapa kitu cha kwanza utaingia kwenye upande wa sajili masomo. Ukiklik hapo utakwenda kwenye fomu hii ambayo wewe utatumia kujaza masomo unayofundisha. Mfano mimi nimejaza masomo ya sanaa ya michezo, kuandika, stadi za lugha na mengine tutakuwa tunaviona hapo masomo yote. Kwa hiyo utajaza wewe kulingana na idadi ya masomo ambayo unafundisha. Baada ya hapo utakuja sehemu ya darasa, madarasa hapa, sajili madarasa, utakliki itakuleta hapa. Yale masomo utajitokeza hapa, lakini hapo utajaza sasa sanaa ya michezo darasa ngapi? Mfano mimi nimejaza darasa tatu, kuandika darasa la kwanza, stadi za lugha za darasa la awali nimejaza mpaka mwisho. Pia utakuja sehemu ya setting. Setting hapa ni sehemu ambayo utaenda kujaza taarifa tofauti tofauti. Mfano kuna jina la halmashauri, jina la kata, jina la shule na jina la mwalimu hapa, vyote vitakuwa vimejazwa. Lakini pia ongeza masomo. Kuna masomo ambayo mimi nimeweka kule, inawezekana kuna masomo lingine ambalo pale alipo. Sasa pale utaongeza masomo mengine. Mfano mimi nimeongeza maktaba ina idadi ya vipindi vitatu, ICT idadi ya vipindi viwili, mwaka masomo hapa ni mwaka 2025. Darasa litakuja endapo utajaza kule kwenye kujaza shajara. Lakini pia jina ya kazi, shajara ya somo, naanza kusema muundo wa shajara ya somo, utakliki hapa utakuwa namna hiyo. Sasa baada ya hapo utakuja sehemu ya nini? Sehemu ya jaza shajara. Hapa ni sehemu ambayo utajaza shajara yako ya mwezi husika au ya darasa husika, lakini pia mada husika. Utakliki hapo itakuleta kwenye fomu hii. Fomu ijazo yote kwa unavyoona na nyota nyekundu, sehemu zote inabidi zijazwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza hapa utakuja sehemu ya darasa, utakliki unataka ujaze shajara darasa ngapi? Mfano mimi sema nataka nijaze shajara darasa tatu. Utakliki darasa tatu. Una darasa tatu somo gani? Utasema labda somo kwa nini darasa tatu kule unajaza ni sanaa na michezo. Utakliki sanaa na michezo. Hiyo shajara unajaza wiki ya ngapi? Na najaza mimi wiki ya 4. Mwezi wa ngapi? Mwezi Januari. Katika muhula gani? Muhula wa kwanza. Haya, umahiri mkuu. Umahiri mkuu itakuja yenyewe kulingana na somo ulilojaza hapa na darasa husika ulilojaza. Kwa hiyo utaangalia imejaza darasa gani, somo gani, hapo kipiki utakuta mahiri mkuu pale. Kwa mfano ni kubuni kazi za sanaa. Utakliki kubuni kazi za sanaa. Haya, mahiri mahususi ulikuwa ndio umahiri mahususi gani? Utakliki itakwambia ba kuchora picha. Vipindi tayari shakwambia vinne. Hii vipindi vinne itakuja automatic kutokana na somo ulilochagua na darasa husika. Kwa hiyo sanaa ya michezo kwa wiki ni vipindi vinne. Haya, je, umefundisha vipindi vingapi? Hapa nimefundisha vipindi vyote vinne. Ulianza tarehe ngapi? Mfano labda tarehe 24 ya mwezi wa kwanza 2025 hadi tarehe 30 ya mwezi wa kwanza 2025. Sawa. Ukiklik kwenye tarehe unaona kuna hii basha nasema date format, inatakiwa date, month then year. Hapa utajaza study zilizofundishwa kuchora picha, labda ufundisha mahitaji katika uchoraji, ndio katika uchoraji kitu ulichofundisha, lakini pia ulifundisha labda namna ya kuchora picha za bapa. Kwa hiyo utaweka zote zile maili au study zilizofundishwa. Baada ya hapo utakuja sehemu ya submit, utasubmit. Submit, zile taarifa zinaenda kwenye database, zinaenda zinahifadhiwa huko. Haya, kwa mfano umeshamaliza kujaza hapo, kwa somo lingine utakuja utajaza darasa lile lile, Utajaza mwisho submit, utajaza utasubmit mpaka mwisho. Sasa shajara ipataje? Utakuja sehemu ya pakua shajara, ukiklik hapo utakuleta sehemu hii. Sehemu hii ndipo sehemu ambayo utapata shajara yako. Hapa sasa utakuja kusema nataka niingie shajara darasa ngapi? Nataka niangalie shajara la darasa la tatu. Utaklik hapa la tatu. La tatu somo gani? Sanaa na michezo. Na kama kuna somo lingine utaklik hapo, utachagua masomo kulingana na unahitaji uone shajara ya somo gani. Kwa hiyo kwa mfano hapo sisi ni sanaa na michezo, umeona tulichojaza size kile. Tumejaza kubuni kazi za sanaa, kuchora nini nini hapo mpaka mwisho, vyote vimeonekana hapa. Sawa sawa. Baada ya hapo utakuja sehemu ya nini? Sehemu ya download. Utakuja uta download ili shajara yako, kwa maana kupata PDF ya hii shajara. Nakwambia una save PDF, ukisema ndio yenyewe ita generate PDF ya somo hilo, muundo wa shajara, somo darasa 3 2025, somo hilo kama saved, itaenda itafungua hiyo, itafungua PDF ya nini? PDF ya hilo shajara ya somo husika. Kwa hiyo ukishafungua hapa, umeona imefunguka hiyo shajara ya somo husika. Ngoja nikuze kidogo ionekane. Haya, halmashauri ya wilaya ya Kilosa, shule ya msingi Misufini, kata Magomeni, muundo wa shajara ya somo darasa la 3 mwaka 2025, somo la sanaa na michezo, mwalimu wa somo huyo ni nani? Bwana Haji Liombo. Sawa sawa. Kwa hiyo ukimaliza hapo utarudi kwenye dashboard yako huko. Pia unaweza kuangalia database kupitia nini? Kupitia hapa kwenye jaza shajara. Mfano umeingia hapa, ukiklik na kuleta kwenye database hiyo, na kuleta kwenye database ya nini? Ya yes. Hii ndio database yetu ya mfumo wetu ambayo taarifa zile ukijaza zinakuja zinaingizwa huku. Kwa mfano kama mwezi Januari pale hakuna, unaweza kuweka hapa, unaweza kujaza Januari. Sawa. Namna kurudi kwenye mfumo wetu, utakuja kwa mwisho, kuna hii hapa nakwambia database na ni dashboard. Ukiklik dashboard inakurudisha hapa, baada hapo unaendelea. Kwa hiyo huu mfumo unafanya kazi vizuri na unafanya kazi kwa 100%. Kwa hiyo unaweza ukapata kupitia kwetu, basi ukautumia mfumo huu katika kujaza shajara zako. Kwa hiyo somo lingine, mfano unataka kuchagua darasa, labda darasa la kwanza, somo gani? Somo la kusoma. Umeona shajara hiyo hapo inaingia, una download unakuwa nayo. Kwa mwishowe kwenye upande wa nani wa ukaguzi utapeleka kule kwa mtaaluma, hata kusainia hapo na atatoa maoni yake, mwalimu wa somo, mwalimu mkuu pia atatoa maoni yake. Basi unakuwa unahifadhi kwenye faili shajara zako unakuwa nazo. Kwa baada ya hapo hata ukaguzi ukija, basi unakuwa na kumbukumbu hizo za shajara. Kwa hiyo tuishi kidijitali, karibu jipatie mfumo huu kwa bei rahisi, utaupata na utakufanyia kazi kwa 100% muda wote, kwa mwaka wote. Wewe ni kubadilisha tu, unakuja badilisha 2026, utakuja utabadilisha hapo 2026, utaweka miaka yote inakwenda mpaka 2030. Karibu sana, mfumo unapatikana kwetu sisi Mifumo ya Kazi Kazini. Asante sana, njoo kwetu inbox ujipatie mfumo huu kwa namba ya simu 0718 149398, basi utapata mfumo huu. Karibu sana sana sana. Hapa ndipo unapokliki na kutoka nje ya mfumo, utafunga mfumo wako. Asante kwa kutazama, karibu tukuhudumie.